Mshambuliaji wa timu ya taifa la Argentina ambaye kwa sasa pia anakitumikia ama anakipiga katika klabu yake ya PSG ya taifa la Ufaransa, Lionel Messi, imeelezwa kwamba kwa sasa hana mpango wa kuongeza mkataba akiwa na klabu ya PSG na sasa anafikiria mpango mwingine wa kuendelea nao. Kwa mujibu wa vyombo vya habari likiwemo gazeti la Mirror lililopo katika taifa la Uingereza, lakini pia gazeti la Marca idhaa ya Kiingereza maarufu kabisa kwa ajili ya kutoa habari za michezo, wao wanasema kwamba PSG ilikuwa ina matumaini kwamba pengine labda angeweza kusain mkataba mpya kabla ya kwenda katika kombe la dunia, lakini haikuwa hivyo, na badala yake sasa akasubiri mpaka kombe la dunia limekwisha na akawa amerejea tena Paris Saint-Germain kwa ajili ya kutumikia sehemu ya mkataba wake ambayo imebaki kwa maana ya miezi michache tu, kwa sababu mwezi wa Juni mwaka huu mkataba wake unakwenda kufika tamati, na ndio kitu ambacho kinaendelea kuwapasua kichwa mabosi wa klabu ya PSG ambao wao wanapambana kuhakikisha kuwa anasalia katika klabu hiyo, huku yeye akiwa bado haeleweki hasa atasalia ama ataondoka. Lakini taarifa zaidi zinasema kwamba kukataa kwake kunawafanya klabu ya Barcelona kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanamrejesha tena mchezaji wao huyu Lionel Messi ambaye amekuwa na historia kubwa akiwa katika klabu hiyo. Sasa nini kitafuata? Itakumbukwa sana pia mchezaji Kylian Mbappe naye amekuwa akiwapasua kichwa mabosi wake wa PSG, akionekana kama naye pia anataka kutimka. Sasa moto unawaka, lakini sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kujua hasa ni nini ambacho kitajiri kuhusiana na Lionel Messi pamoja na klabu yake hiyo ya PSG.